Ilimbeba dada kumpeleka hospitali. Siku ile ile kama kesho yake ilimbeba kumpeleka hospitali. Hospitali ya kule Kyela, sehemu wanapaita Matema Beach. Kuna hospitali kule ya wazungu wazungu hivi. Kampeleka huko, hakurudi tena nyumbani. Ni kweli ile gari ilimpeleka hospitali. Ilipopeleka hospitali na mume wake amebaki na fedha kiasi, amestaafu, ana fedha amebaki nazo, akamuuguza kuanzia mwezi ule wa 10 mwishoni, wakamhamishia hospitali ya mkoa wa Mbeya, akawepo pale, ikashindikana, ikaonekana mafigo yanafeli. Sasa wakamtoa kule Mbeya na ambulance akiwa anapumulia oxygen kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam. Tukalipa 4,300,000 gharama ya kutoka kule. Alikuwepo pale Muhimbili, wanakuwa wanabadilisha damu, wanasema kuna kitu wao wanakiita wataalamu lugha zao za kusafisha damu, si mafigo ya weje, wanabadilisha. Pesa zote za shemeji zikaisha. Mimi kaka yangu ananiandikia nikiwa Bugema, anasema sasa huyu shemeji atapata shida. Nikamwambia kaka, mwambie shemeji kama ana kapesa akatunze, si tuanze kuchanga changa wote hapa. Kucha hivyo hivyo mimi niko Bugema, siku tunamaliza mtihani wa mwisho tu asubuhi, kurudi nyumbani pale hostel, nikakuta simu yangu imepigiwa na kila ndugu yangu. Kuangalia tuzi, sikuona message yoyote inayoniambia kuna msiba, lakini aina ya simu zilizopigwa zile, kwa sababu kule ni online, kule tunatumia tu mambo ya WhatsApp. Kwa nilipoona zile call call, mara mke wangu ame video call mara nini, baadaye nikaingia group moja la wazee wa kanisa la wa mtaa wa Kishiri, ndio nikaona kuna mmoja nafikiri amesahau akajichanganya tu, akasema jamani, tunasikitika kuambia kwamba dada yake na mchungaji yule mgonjwa amefariki. Nikasomea kule, ndio niko itulia kule kwa lile grupu la WhatsApp la mtaa. Nikasema sasa hapa sawa. Nilipowaambia wenzangu wakafanya mpango, tukasafiri usiku ule ule, siku ile ile tukaja wote, tulikuwa na kina Pastor Mchome, wakatafuta gari la chuo likatuleta mpaka pale na wachungaji wengine wa Tanzania. Mimi nikaenda Mbeya. Sasa nikiwa njiani ndio nikazidi kuwaza. Mtu anaweza akawa na pesa eti zikaisha bila kufanya chochote. Yeye alisema ni stafu angalau nimuuguze mke wangu, nampenda, ninunue gari niwe nampeleka hospitali, nampenda. Alibaki hana kazi, hana mshahara na hana na huyo mke. Yote. Tukiwa pale kwenye msiba, mimi ndiye niliyelia kuliko wote, mpaka mama akawa ananiambia, we mchungaji mzima ungekuwa tunyamazisha wengine, we ndiye uko hivyo. Na nilikuwa sijui kumbe haya mambo yani hayana cha nani wala nani wala nani. Wakanipeleka kule kwenye makokoa kule, wananipeleka kwenye makokoa, ana makokoa mengi kule. Wananiambia, mama ananiambia, Shujaa, Shujaa, kuna shida kujikaza kulalia namna hii kabisa, baba mzima. Si uombe Mungu akusaidie. Yaani hata sijui kama kuna kuomba. Sijui kama kuna kuomba na Mungu anasikia maombi muda huo, sijui. Najikaza kaza tu, machozi yanatiririka mwili mzima, najikaza tu, wala sitaki na kulia. Na mke wangu ananishangaa maana alikuwepo. Sema hehe. Hapa nimetaka kumwambia rafiki yangu baada ya somo la jana, alikuja kwangu hapa akaniambia, Pastor, mbona ni kama wewe leo umenizungumza mimi tu. Nataka nikwambie kama na leo upo, hiyo nayo itaisha tena. Nataka niwaambie shemeji yangu yule, kwa sababu hakuweza kustahimili kuishi peke yake, akaongea na wazazi wangu, kaongea na wazazi wetu. Tunashtukia tu wanafanya mipango hatujui, kumbe wazazi ameshasema, jamani, kama siwezi kupata mtu wa kuishi naye kutoka kwa familia hiyo hiyo ya kwenu, mimi nitakaa hivi hivi. Sijui walipanga vitu gani vya watu wazima hao, tukashtukia wameshamtafutia mdada mmoja wa pale pale kwetu, hatuzaliwi naye lakini wa ukoo wetu, ameenda tena kuwa mke.
Sasa shemeji sasa hivi anaishi na kasichana kapya kapya hivi. Sijui ya maisha yakoje, na nikajitahidi kwa sababu wale wengine walianza kupata shida ndugu zangu, lakini mimi sikuionea shida sana. Kwa hiyo nikajitahidi nikaenda kuwatembelea. Nikakuta wanaishi tu. Wanaishi tu, tunajitahidi kumfariji. Sasa shemeji, wewe jitahidi tu uishi tu hivyo hivyo. Kwa hiyo haya maisha yana hayo mambo. Kwa hiyo nimepitisha tu hapo kumwambia rafiki yako hivyo mambo. Mambo yanakwenda yanarudi, yanakwenda yanarudi, yanakuwa na vitu vigumu vinarudi huku, vinakwenda vinakwenda. Dawa yake ni mtu aishi kwa akili nyingi na za kutokuwaangalia watu wengine. Ndiyo maana somo la leo linasema maisha yenye neema. Maisha yenye neema. Maisha yenye neema. Tuombe. Baba Mtakatifu, ni usiku tena mwingine, tusaidie tukufahamu, tufahamu namna ya kuishi kwa dunia hii inayokwisha. Tusaidie hata kwa muda huu mfupi tena kabla ya kwenda kulala. Somo hili likatuingie na kutusaidia katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu, amen. Nimetoka Bugando siku moja, tembea kwa mguu mimi na mke wangu, tunakuja kulia pale, ukiwa unashuka ule mteremko wa Bugando kulia, wanauza majeneza. Kabla kufika majeneza mengi mengi kushoto, kuna watu wanauza mkono wa kulia pale. Hapo kuna kanjia kana kwenda kulia, kuna bodaboda wanapaki pale. Tulipofika pale tuwakuta bodaboda wanapigana. Wanapigana kabisa, mnarusha jiwe huyu, mnarusha jiwe huyu, wanapigana kabisa, na wengine wapo wanawashangaa. Nikatetemeka nikasema, jamani, wasaidieni watauana, wasaidieni watauana. Mtu mmoja yule kuna bodaboda alikuwa kama na nguvu kuliko mwingine, akachukua tofali hivi akamwendea mwenzie, akapiga yule kijana. Bahati nzuri akaanguka hapo hapo, tofali likapita hapa. Nikawaambia, jamani, mtauana, watauana, wasaidieni. Huruma ikawajaa wale bodaboda wenzao, wakaenda kuwashika, wakawashika. Sasa tukabaki tumesimama pale pale. Sasa nikauliza tu, jamani, watu wanapita pita pale na nini? Tunauliza imekuwaje kwani hawa? Wakasema hivi, mmoja bodaboda alikuwa anajitapa kwamba yeye mke wake ni hakimu. Kwa hiyo anakuwa anasema mimi nimeoa hakimu yani. Sasa wana lugha yao ya kienyeji wanaita demu, mimi demu wangu hakimu. Mimi wana lugha yao ni ya kihuni huni fulani hivi. Mimi nimeoa hakimu. Huyu naye akasema wewe ni wa kuoa hakimu wewe. Uoe hakimu wewe kabisa, wewe na mke hakimu. Katika mazungumzo hayo baadaye wakasema hivi, tupeane hela. Tutoe 10,000 10,000 kwa bodaboda mwenzio mmoja. Halafu waende kule kwa yule bodaboda. Wakikuta kweli mke wake ni hakimu, ile 10,000 ya yule mwingine huyo anaichukua. Wakikuta sio hakimu, ile ya yule anayesema ni hakimu 10,000 inakwenda kwa huyu. Ndio wakakubaliana hivyo, wakatoa 10,000 10,000 wakampa yule boda mmoja mwingine, bodaboda mwingine. Akawa nayo hiyo 20,000 sasa. Sasa yule anayesema mke wake ni hakimu baadaye akagaili, akasema bwana, nimeachana hiyo, mimi bwana si hatuendi nyumbani kwangu kuangalia. Kwani si mke wangu, mimi mke wangu hakimu tu. Yule naye akasema wewe ni wako hakimu, wewe huna hakimu. Sasa kwa sababu umekataa kwenda, hela zako nachukua. Akasema unachukua? Kwani tumeshaenda? Si hatujaenda? Sasa tulikubaliana kwamba hela nichukue. Mzozo ulianzia hapo hadi wakagombana. Huyu anasema hela nipewe 10,000 ya yule, huyu anasema hatujaenda. Hadi wakapigana, wakapigana damu, wakapigana sana na wangeuana. Eti kisa mmoja amesema mke wake hakimu, mwingine sio hakimu. Sasa nikajiuliza, kwani akioa hakimu wewe unapata hasara gani? Au kama mke wake, yani ni kitu gani kinachoendelea kati ya kuoa hakimu na kutooa hakimu? Ndio nikaelewa wanadamu wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa. Kitabu kile cha Mathayo 1 fungu la 18 nasoma. Nasoma hapa. Mtashangaa mafungu yanavyosoma. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki. Kama una Biblia yako nataka upigie mstari tu neno haki, hata kama sio leo, lakini mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mimi hayo mafungu yananichanganya. Niwaambie marafiki zangu, soma hayo mafungu kama story tu. Hebu fikiria wewe umechumbia mtu, umetoa na mahali, anaimba kwaya inayoitwa Baso, huyo mtu, na wewe unaishi hapo, ni kijana, eti mnakaribia kuoana, alafu unagundua ni mjamzito. Alafu namuuliza, wewe mbona ni mjamzito? Mimi yani huu ujauzito ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu? Alafu eti mimi nianze kusema jamani, kwa kweli mchumba wangu wewe naye kuoa ana mimba ila ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Dunia yote itakushangaa. Itasema sasa, wazazi watasema tulizaa mwenda wazimu. Roho Mtakatifu amezaa na mtu. Alafu eti wazee wa kanisa wa Baso wanaitwa akina Magambo. Eti yule dada anaenda kwao, anafika nawaambia hivi, wazee wa kanisa, yani kwa kweli mimi sijazini, ila tu ni mimba ya Roho Mtakatifu. Wanamwambia na Mayaru ndiye mchungaji wa mtaa, wewe hatuna habari, wewe ni ushirika tu jumla jumla. Jamani, hapana, alikuja mtu kama malaika, ni malaika Gabrieli, akafika ananisimulia kwamba wewe utazaa mwana, tena wewe utamwita jina lake Yesu. Eti anamsimulia Pastor Mayaru, eti huyo dada wa Baso Nawaambia Pastor Mayaru atasema tangu nizaliwe sijawahi kuona mwenda wazimu kama huyu. Na baraza litakaa la kanisa la Baso, huyo yeye na ushirika ni kufyekelea mbali. Hivi mnanielewa? Sasa sisi tunaposoma kama hadithi iliyopita ndio hatushangai, lakini ilikuwa ni kitu kigumu mno. Ati Yusufu mchumba wake anayekwenda kumuoa sasa ni mjamzito. Alafu Yusufu anaijua sheria ya Musa katika Kumbukumbu la Torati 22, hatutasoma. Inasema mtu akionekana amezini atapigwa mawe mpaka afe. Sasa Yusufu huyu ni mchumba wake, anaamua kuangalia mbinu ya kumwacha kwa siri watu wasijue. Somo linasema maisha ya neema. Unaweza kuyasema maisha yenye neema. Mariamu hajatajwa historia yake, ni kweli, na haikuwa na sababu ya kutajwa historia yake kwa sababu Wayahudi hawakutaja sana ukoo wa mwanamke, ni kweli, lakini inaonekana kama alikuwa mama tu wa kawaida. Lakini Yusufu ametajwa habari yake yote. Huyu mama hakuna namna ambayo ingemwezesha kuaminisha wanadamu kwamba ni kweli mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna namna iliyokuwepo. Sasa nampenda Yusufu. Nampenda Yusufu. Biblia inamwita ni mtu wa haki. Sikiliza haki ya Yusufu ilivyoanza. Najua Yusufu alikuwa na mambo mengi, lakini hii haki eti iko hivi. Kitendo cha Yusufu kumuonea huruma mwenzi wake, huyu mchumba wake, akaona asimdhalilishe kwa watu. Biblia inasema aliamua kumwacha kwa siri. Yeye aliamua kumwacha kwa siri ili watu Wasimuone kama mbaya, asimdhalilishe, asimtangaze. Kijana huyu ninayemsema ambaye ndiye mchumba wake ni yule pale basi, yeye angesimama akasema hivi, namshukuru Mungu wa mbinguni, wazazi wangu, amenionyesha mapema kwamba nilikuwa sioi mke, nilikuwa sina mke. Ni yule mke wangu na ana mimba tayari. Ana mimba tayari. Angewatangazia watu wote siku hiyo hiyo moja, wote wangejua kwamba yule mchumba wake ni mjamzito. Yusufu hakufanya hicho kitu, alihitaji kumwacha kwa siri na watu wasijue. Na kwa kitendo hicho tu peke yake, Biblia inasema ni mtu mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye haki, maisha yenye neema, maisha yenye neema, maisha ya kuwatendea watu yale ambayo ni kana kwamba hawastahili kutendewa, maisha yenye neema. Yusufu anaitwa mtu wa haki. Yusufu alimpenda sana, hakutaka kumdhalilisha mchumba wake, hakujali kuwa amefanya vibaya, kuwa na mimba. Alijali sana utu wake na kumsitiri kwa watu hata kama amekosea. Kwa hiyo aliitwa mwenye haki hata kama amekosea. Ndiyo ni mkosaji, lakini mkosaji asidhalilishwe. Ndiyo amekosea, lakini asidhalilishwe kwa watu, watu waone kama vile ndiye mtenda dhambi tu. Aanikwe kwa watu wote. Je, hiyo ni injili ya Yesu Kristo? Injili ya Yesu Kristo ya neema inatufundisha nini? Injili ya Yesu Kristo ya neema inatufundisha hata kama mtu amekosea vipi, bado unazidi kumhesabu kama mtu. Bwana asifiwe sana. Na hawezi akadhalilishwa kwa watu. Utaangalia njia ya kumsaidia. Maisha yenye neema si maisha ya kujitafutia haki wewe mwenyewe, ya kuonekana kwamba wewe huna hatia, mwenye hatia ni huyo. Maisha yenye neema sio hayo, sio hayo. Zamani tulikuwa tunachunga tukiwa watoto, tukiwa tunachunga, nafikiri hata huku yawezekana vitendo mlivifanya. Wale watu wakubwa wakubwa wanatuzidi, walikuwa wanaanza kumwambia mmoja, wewe shujaa, wewe fulani amesema anakushinda wewe, anakushinda, huwezi kupigana naye wewe. Na unasema wewe, mimi siwezi kukubali, mimi napigwa, mimi siwezi kupigwa na yule. Alafu wanawakutanisha. Wakiwakutanisha wanasema eti wewe tunaweza kumpiga. Wewe unasema mimi nampiga, wewe unasema mimi siwezi. Mnaanza kutishiana. Baadaye mnaanza kusema gusa. Gusa. Eti yani watu mnagusana tu pole pole tu hivi tu. Mnagusa hivi na huyu anagusa. Mnagusa, mnaweza kugusa mpaka mara 10, kwa mnagusana tu hivi. Baadaye mtu mmoja anagusa sana. Mwingine naye anagusa sana. Anagusa sana, anagusa mpaka wanashikana. Wanashikana, wanapigana, wanaangushana chini, wanaangushana chini hapo, wanaangushana chini. Mpaka kuna mtu mmoja atazidiwa nguvu, ataangushwa, atakaliwa tumboni, atapigwa kichwani, atapigwa mpaka wale watu wazima wale watakapoona huyu ataumia, wanakwenda kuwaachanisha. Sasa ukiumia ukaenda nyumbani, au mtu atakuuliza wewe kwa nini umepigana? Unasema alinigusa. Alinigusa. Alinigusa tu. Nataka niwaambie hawa wengi mnaowaona wana ugomvi, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye kwaya, iwe ni nini, ukimuuliza kabisa, wewe kwani unagombana na huyu? Alinisema. Alinisema. Kwa nini ananisema sema? Alikusema yeye. Kwa hiyo alikusema. Sasa mimi nilikuwa mjanja. Mimi bwana, walikuwa wanafikiri labda ni kwa sababu sina nguvu. Mimi wakisema gusa, alikuwa ananigusa, mimi simgusi. Anagusa, anagusa, mimi simgusi. Mpaka wanasema, kumbe shujaa anashindwa, anashindwa, basi nabaki nimeshindwa. Basi. Na nimeshindwa, sijapigana, sijapigwa popote, naendelea kuishi. Kuliko niseme niguse, anitandike mangumi. Yasiyokuwa na sababu. Yasiyokuwa na sababu. Sikilizeni watakatifu wa Bwana. Wakorinto 4 fungu la 6 wa kwanza panasema hivi: Maneno yenu yawe na neema siku zote. Bwana sifiwe sana. Yawe na neema siku zote, yamekolea munyu. Maneno yenu yawe na neema siku zote. Siku zote na zipi? Siku zote na zile ambazo kuna watu wamekutendea mabaya, lakini ya kwako yawe na neema. Maneno yako kwao ya aksi neema. Neema haijui kuhesabu mabaya. Neema inahesabu utu wa mtu kwa ajili ya kuokolewa kwake. Neema. Maneno yawe na neema siku zote. Katika maisha haya hakuna mtu asiyependa kuonekana amejaliwa, amependwa. Hakuna asiyependa. Kila mtu anapenda. Niwaambie watakatifu wa Bwana. Tena wengine hata wanaotukosea hawapendi tuendelee kukoseana. Hawapendi. Wote wanapenda kupendwa. Ikitokea mama mmoja pale mjini kwenye geti lake kuna jirani yake mkorofi ambaye akimaliza kumenya ndizi zake anarusha yale maganda huku kwa huyu mwenzake. Alafu huyu mwenzake mama anaokota yale maganda yote anakwenda kule nje anayatupa. Alafu anamwambia yule mama, anamwambia yani I say jirani yangu, kuna makosa nafikiri amefanyika, mkarusha huku kwangu maganda, ila nimeenda kuyatupa pale nje. Nataka niwaambie huyo mama aliyerusha hayo maganda atachanganyikiwa. Kuzidi. Kama ungeenda kumwambia, ehe, niambie, kwangu ndio takataka, kwangu ndio takataka, hilo ni kubwa. Hilo la kupeleka kule nje maganda ukatupa kule ukamwambia ni kana kwamba mmekosea mkarusha kwangu ila nimeyatoa. Hilo ni kubwa kuliko hilo lingine, kuliko hilo lingine. Sasa leo wanadamu kazi ni kulaana tu, wanashambuliana tu. Mtakosea kidogo anashambuliwa tu. Mtafanya hivi, ni vita, ni vita, ni vita, ni vita, kona zote ni vita. Iwe ni kwaya ni vita, kanisani ni vita, mashemasi ni vita, baraza la kanisa ni vita. Sisi mpaka unashindwa kuelewa, jamani, kumetokea nini hapa? Ukiwauliza mnagombania nini, hawana cha kusema, maana watasema amekosea. Kwani kanisa ni la kwenu? Kwaya ni yenu? Kwa nini huyo mtu hamwezi mkamuelekeza vizuri kwa upendo? Kwani hamwezi mkamwambia rafiki, tunakupenda sana, wewe rafiki yetu tunaimba wote kwaya, lakini hapa huku unakosea, ila tunakupenda. Nataka niwaambie, mtu mkimwambia kwa kumpenda anajua. Ukimwita mtu kabisa ukamwambia tunakupenda sana, wewe ni rafiki yangu, hili umekosea, anajua. Msione eti nyie mnaishi na wake zenu eti kwa sababu hao wake zenu wanatenda matendo mema. Hapana, ni kwa sababu mnawapenda. Usione kwamba wewe unakaa na mke wako na mume wako eti kwa sababu ninyi mnatendeana mema. Hapana, hamtendeani mema, ila mnapendana. Haiwezekani ukaishi na mke wako miaka 15 eti alikuwa anatenda mambo mema kila siku. Hapana, ulikuwa unampenda. Kwa hiyo kila akikosea, wewe upendo wako unakuwa mkubwa, neema inakuwa kubwa kuliko hata yale makosa alionayo. Bwana asifiwe sana. Ndivyo maisha yalivyo. Ndivyo maisha yalivyo. Acheni kugombanishwa na shetani. Shetani anagombanisha watu sasa hivi, wanagombana gombana wote. Watu wanagombana gombana, hata hawajui kama wanagombanishwa na shetani. Nataka niwaambie usiku wa leo tunapokwenda kulala, wala wewe hauna tatizo na mtu. Mimi huwa nawaambieni pale mara nyingi nikihubiri, kwa sababu nikihubiri pale kwangu ndio rahisi kusema hayo maneno pale mtaani nawaambia hivi, mimi ninaamini hakuna mshiriki yoyote mimi anayeweza kugombana na mimi, hayupo. Kwa nini? Kwanza kwetu ninakozaliwa hakuna mshiriki yeyote anayepajua. Hata huyu anayejua kwetu alishtukia tu nimekuja kuwa mchungaji hapo kwisha. Hajui wazazi wangu, hajui nini, ameniona tu pale. Huyo mtu ana ugomvi na nini wa kuhusu nini? Hamna. Ila ninaelewa anayeweza kugombana na mimi ni shetani.
Sasa shetani anagombanaje na mimi? Inabidi atafute watu, apitie kwa watu maajenti wake fulani hivi. Kwa mimi mshirika kinisonga kidole hivi, yani hicho kimchungaji, wala mimi sioni mkono wake, naona mkono wa shetani. Kwa sababu huyo mtu hana tatizo na mimi. Sasa nimemfanya nini? Mimi hapa Tanzania bara nimemfanya nini? Mimi naishi tu hapo, naenda nyumbani kwangu, nimemfanya nini? Na wala na yeye anatafutia nini mimi? Nimemfanya nini? Ni shetani huyo. Na shetani ndiye anayeweza kugombana na mimi. Kwa hiyo naelewa vita hiyo wala sio ya mimi na huyo. Ndio maana mimi katika maisha yangu huwezi kukuta nagombana na mshiriki, huwezi kukuta nagombana sijui na mzee wa kanisa, sijui na nani, wala mimi sina habari naye. Nikiona nitafuta tafuta, mimi naelewa huyo ni shetani, na vita ya shetani najua jinsi ya kuipigana. Ni kutolala tu usiku nikiwa naomba. Nimemaliza. Nimemaliza. Mwisho, sikilizeni ninyi huku mna ng'ombe na mbuzi na kondoo. Au nyie sio hamkuwa wahuni kama sisi? Unajua Pastor Mayalu pia amekulia kule kwetu. Hata kama sio wa kule lakini amekulia kwetu. Sisi kule Pastor Mayalu nakumbuka tulikuwa tunachukua kondoo. Kondoo vile vidume vya kondoo. Mmoja anachukua kidume kingine, mwingine kingine. Sasa yale madume mnakuwa mnayagombanisha, mnayapelekea, mnayapelekea, mnagombanisha. Sijui kama vijana huku walishafanya hivyo vitu. Mnakuwa mnagombanisha, mnagombana. Yule anasukuma chakula, mnabishia kabisa hivi, mnakutanisha vichwa, mnakutanisha vichwa. Mpaka vile vikondoo vinafikiri vyenyewe vinavyopigana. Mkiviacha vinaanza kurudi sasa huku nyuma. Kija tena kule, vinaenda kumbe wala havikuwa na matatizo, ni sisi tuliovigombanisha tu. Ila havina akili. Ni sawa na wanadamu wanaogombana, wameshindwa kukumbuka kuwa anayewagombanisha ni shetani, wala wao hawana matatizo. Shetani alianza kushika kichwa cha huyu mmoja na yule mwingine mmoja, akawa anawakutanisha hapo. Baadaye wakasahau, wakafikiri ni wao wanaogombana, kumbe wala wao hawagombani. Na baadaye kwa sababu yale makondoo mkiaacha yanaendelea kugombana, yanagombana, nyie mmesimama tu hapa. Ukiyauliza, nyie kondoo mbona mmegombana? Tulianza tu kupigana vichwa. Kumbe yalipiganishwa na watu vichwa. Hata mang'ombe yalikuwa hivyo hivyo, ng'ombe zini hivyo hivyo. Na wanadamu ni hivyo hivyo. Mkiona mnagombana wala sio ninyi, mlianza kukutanishwa vichwa na shetani. Baadaye mkaendeleza sasa. Mkaendeleza, shetani naye amesimama tu hapo anawaangalia. Dawa. Mimi ningekuwa kondoo mmoja. Ningekuwa kondoo mmoja. Si nimeshikwa huku na huku, tungekutanishwa hivi hivi, baadaye wakituachia mimi nasimama. Kile kimoja kinaenda kule, kinakuja, kikifanya hivi kinapiga hewa, mimi sipo. Vita isingeendelea, maana vita ni mpaka watu wawili wagombane. Mimi bora niwe nishindwe. Na ngoja niwaambie watakatifu wa Bwana, wanadamu wote wanaotaka kufanikiwa waitwe wameshindwa. Yusufu alishindwa, hata hakujitetea. Hajawahi kubaka mtu maskini, tena aliitwa chumbani, ila walipokuja pale mama yule analia. Yusufu hakusema jamani, ngoja niwaambie vizuri, jamani, ngoja niwaambie vizuri. Lakini mwisho wa siku ukweli wa Bwana ulisimama. Ngoja wakuonee, wakuone wewe ni mbaya, usiwe na maneno mengi, ujitulilie. Ukweli wa Bwana utasimama, hata kama utachelewa, ila utasimama. Bwana wabariki sana. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Na tunapoomba leo, kwa sababu muda umekwenda, ni hakika dakika 9 sasa. Tutaimba tu huo wimbo alafu tuombe kwa pamoja. Pastor Mayalu atakuja kuomba. Tutaimba wimbo huu, hata kama tutaimba tu polepole, lakini tutaimba tukitafakari huo wimbo wa namba 154. 154. Hata kinanda kikinikuta humo njiani ni sawa tu. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika, Apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa na. Je, mnaweza mkasogea huku mbele? Nategemea anaweza kufariji na maneno matamu, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye maisha yangu yote, yakiwa majaribu na mashaka yoyote, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye katika njia zangu, macho yake yaongoza hatua zangu zote, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Bwana asifiwe sana. Tusikubali kuishi maisha ya kibabe kibabe. Tuishi maisha ya neema. Tuhurumie hata waliotukosea, waliokosea. Hurumia, acha kugombana na watu. Acha kugombana na watu bila sababu. Acha kugombana na watu. Ishi maisha mazuri. Acha kugombana na familia yako. Acha kugombana na mke wako. Acha kugombana na mume wako. Acha hayo mambo. Hata kama amekosea, endelea kuwa na maisha ya neema. Nikipata nafasi ya kukumbuka kesho, nitawasimulia kitu ambacho mtashangaa sana. Mtashangaa sana. Lakini jitahidi sana katika maisha yako, ishi maisha ya neema siku zote. Wala usiseme huyu mtu ni mbaya sana. Usiseme hayo maneno. Wala hakuna mwanadamu mbaya, ila shetani ni mbaya. Shetani ni mbaya. Bwana wabariki, mlale salama.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru tena kwa neno la uzima jioni ya leo, neno lililotusogeza karibu nawe, neno linalotufundisha neema, neno linalotuelekeza kuwa na umoja na kusaidiana. Neno hili Bwana, endelea kulitafsiri katika mioyo yetu, likatujenge na kutubadilisha. Ni kweli wengi wetu tumekuwa tukigombana bila kujua ni nini chanzo cha ugomvi tulio nao, na kumbe tumekubali shetani atugombanishe. Bwana, tunakusihi Palipo na faraka, palipo na magombano, Bwana tunakupatia nafasi, utupatie macho ya kuona ya kwamba ni shetani ndiye aliye nyuma ya ugomvi tulio nao.
Yeah.
Amen.
Ikiwa ni katika kwaya, waimbaji wanagombana, waonyeshe ya kwamba kazi yetu ni kuhubiri neno lako.
Amen.
Ikiwa ni katika vikao vya mabaraza ya kanisa watu wanamenyana, Bwana tupatie macho ya kuona, tuone ya kwamba magomvi sio safari yetu ya kwenda mbinguni. Hata katika nyumba zetu, Bwana tuonyeshe, tufikapo katika maongezi ya familia, tumkutangulize wewe siku zote, tukuweke kuwa wa kwanza na tukuone ya kwamba ndiye mwelekezaji na ndiye mwenyekiti wa vikao vyote.
Amen.
Asante kwa sababu usiku wa leo tena umetuonyesha njia.
Amen.
Sasa Yesu, tunakwenda kupumzika. Uwe mlinzi katika maeneo haya ya mkutano huu, uwe mlinzi katika majumba yetu, uwe mlinzi kila kona, maana twaomba katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Jamani, twendeni tukalale, twendeni tukalale.